Maandiko yanasema nini? Leo ni kutii sheria za Mungu alizoziweka, amri zake. Sasa leo una dini unajua zinafundisha kwamba hakuna haja ya kutii amri za Mungu. Na hao hao wanaosema hakuna haja ya kutii amri za Mungu ndio hao hao wanaosema maadili yamekengeuka. Ila tunapopigana vita ya maadili kukengeuka, panyarodi wanasumbua, wanavamia watu na kuwakata, wanachukua vitu vyao. Ushoga umekithiri makanisani na wapi, ulawiti, mpaka viongozi wa dini wanalawiti. Na baada wakishalawitiwa, wakishitakiwa hata na mamlaka za juu, bado kanisa linakwenda kuwatetea na kuwaficha kutoka kanisa hili kwenda kanisa lingine, hata kuwahamisha kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo sasa tukishakuwa na uovu wa namna hiyo kwenye makanisa yetu, hatuwezi kuelekeza watu kwenye sheria ya Mungu. Matokeo yake ni tangazo kila mahali, amri za Mungu ziliishia msalabani. Kumbe msalaba ulikuja kukomesha sheria ya Mungu ili dhambi sasa zifanyike vile watu tunavyofanya leo. Sasa tuzidi kutenda dhambi ili kusudi neema iwe kubwa. Si kweli. Tukizidi kutenda dhambi, mabadiliko ya nchi yatakuwa makubwa zaidi. Mungu anasema turudi kwenye sheria. Sheria ya serikali tunaitii na kuhamasishana kwamba utii bila shuruti. Lakini utii wa Mungu pia tunasahau kwamba hiyo sentensi sio yetu tuliyoibuni, ni utii ambao Mungu ameuweka, nao ni utii bila shuruti. Matokeo yake ndio haya tunayoshuhudia, mabadiliko ya tabia nchi kutokea. Kwa hiyo hata ambao nafikiri wakati mwingine huwa nawaza, nafikiri kama tungekuwa na serikali ambazo zingeweza kuwakamata viongozi wa dini wote wanaotangaza kwamba amri za Mungu hazipo, hawa walitakiwa wawekwe ndani wote. Maana mtu huyo anayesema sheria ya Mungu haina muhimu, mtu huyo kesho atazalisha jamii ambayo haiwezi kutii, jamii ambayo itakuwa ni ya wezi, wahalifu, wenye dhuluma. Ukimpiga panyarodi umri wa miaka 12, miaka 8, anavamia mtu na kumkata viwembe na mapanga, unamuonea. Yapasa viongozi wa dini wanaofundisha sheria hamna, washughulikiwe. Kama sheria ya Mungu haina umuhimu, sheria ya mwanadamu utaitii vipi? Itakupa manufaa gani zaidi ya hapa duniani tu, baada ya hapo moto? Ha? Mungu akatoa mfano katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kuna mfano mzuri pale umewekwa wa serikali na mamlaka za kidini na za kiraia ambazo kama zitafanya kama walivyofanya wafalme wao katika taifa hili la Israeli, haikosi kupambana na adhabu iliyopatikana kwa hawa. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 16, tuanze fungu la 29. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu huyo aliyekuwa mtawala mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali. Yaani hiyo yeye akaona ni jambo dogo tu kutoka Israeli na kwenda kuoa mpagani pale anayeabudu miungu. Hilo lingekuwa ni jambo dogo. Yaani akaona ni jambo dogo tu. Kama ambavyo leo tunasema sheria ya Mungu, tutaokolewa tu, iliishia pale msalabani. Huyu akaona kwamba kwenda kuoa kutoka Israeli na kwenda kuoa binti wa huyu mpagani mwabudu miungu, mwabudu mashetani, kumleta katika taifa la wacha Mungu awe mke wake, awe malikia, eti hilo akaona ni jambo dogo, kana kwamba ingalikuwa jambo dogo tu. Na mambo madogo ndio yanazaaga mambo makubwa. Tunadhani kwamba kuelekeza ulimwengu leo katika mabadiliko ya tabia nchi, tukaacha kuambia kwamba tuache dhambi jamani, tuikumbuke sheria ya Mungu makanisani, kurudi jamani, sheria ya Mungu haikuisha, ipo inaendelea. Kuambia hivyo tunaficha, tunawaambia kwamba sheria ziliishia msalabani. Tunadhani kwamba hilo ni jambo dogo, lakini matokeo yataonekana. Maandiko yanaendelea kusema hivi: Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Kwa hiyo kwa kwenda kumuoa yule mwanamke, kumtoa kule, alikuwa amehamisha dini ya kule kwa yule mungu wa Ethbaali, amemuhamisha mzima mzima, amekuja kumsimika katika Israeli. Matokeo yake yule mwanamke akamkengeusha kiasi ambacho alisahau ibada ya Mungu wa kweli, akaleta ibada ya mungu mgeni katika Israeli. Sasa unajua mfalme anatawala siasa. Mfalme hawezi kuwa kiongozi wa dini. Kwa katika jitihada hizi za uasi, viongozi wa dini walimuangalia, wapo wanaona huyo mfalme anaenda kuoa kule, analeta, na wanaijua sheria vizuri, ndio wasoma maandiko, ila hawana muda wa kumshauri mfalme kwamba mfalme, hiyo unaleta shida hiyo mfalme, unaleta shida hiyo mfalme. Ila wanajumuika kwenye viti, wanakunywa divai, wanasherekea, huku wanaona mfalme anapotea. Mwisho wa siku wakawa ndio waongo wakubwa zaidi, wakatia nchi nzima katika ibada isiyokubalika mbele za Mungu. Dini ya uongo ikaingia kulivaa taifa zima. Na mbele ya taifa hilo sasa kilichokuwa kinafuata ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo tangu liwepo halijawahi kushuhudia. Huu ni msiba mkubwa sana. Fungu la 33, Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Ibada ya sanamu ikatawala. Biblia inasema 29:12 Methali, mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa waovu. Ndicho kitachoendelea duniani leo. Wafalme sura ya 17 aya ya kwanza, maandiko yanarekodi jambo pale. Wakati huo dhambi zikiendelea namna hiyo katika Israeli, Mungu alikuwa na mtu mmoja. Mungu hajawahi kukosa watu. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Sasa nafikiri leo Umoja wa Mataifa akikusikia unatangaza hakutakuwa na mvua wala umande, na kweli ikatokea, sifikiri kama unaweza kuwa salama. Leo kama mtu atatokea kama Eliya leo, akawepo Eliya leo akatangaza hivyo, au akahubiri kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni uasi wa dhambi zinazoendelea za haki za binadamu, haki sawa kwa sawa, ambazo watu wanaoana wanaume kwa wanaume ndio zinaleta mvua na majanga. Wakauambia hivi UN kwamba UN sio climate change inayopiga na kuteketeza visiwa kule. UN, sikiliza, hiyo ni kwa sababu mnaruhusu kushoga kwenye haki zenu za binadamu. Toweni hizo haki za binadamu ili kusudi mvua irudi vizuri, maporomoko na mananini na majanga yaondoke duniani. Watakukamata sasa UN, ndio shida. Hii haijaanza leo, ndio kazi ya shetani duniani. Wakati nchi ikiwa imetumbukia kwenye ibada ya miungu migeni na maagizo mapotofu ya kishetani, Mungu akamuinua huyu mtu ambaye alikuwa hana hadhi yoyote wala heshima yoyote ya kijamii, hana rekodi kwenye Biblia tangu huko wala katika taifa hilo. Ni mtu ambaye hata mfalme angetokea mbele angeshangaa, wewe naye ni nani? Unakaa wapi? Labda kama nida zingekuwepo ilibidi wamgugo kwenye nida, labda wamjue vizuri, ila nida zikuwepo wakati huo. Kwa hiyo alikuwa hajulikani huyu mtu, lakini kwa Mungu alikuwa anajulikana. Akasema nini? Eliya akaamuru kwamba mvua haitanyesha, na kweli taifa lile likashuhudia miaka 3 na miezi 6 ikikatika bila mvua kunyesha. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 ikisema kwamba fungu lile la 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Sasa kwa sababu alisema kwanza, serikali ikaelewa huyu ndiye analeta shida. Mtafuteni, mkamateni popote alipo, awe mzima awe mfu, mulete. Na nafikiri hata hivi kama tutaendelea na harakati za mabadiliko ya tabia nchi bila kurudi kwenye msingi wa mabadiliko yenyewe, tutaanza kukamata watu. Kwa nini sisi tunakaa vikao alafu yule anapinga? Mkamateni umlete. Ai, dunia hii. Shetani yuko na kazi kubwa ya kutia upofu kwa viongozi. Hapo kuna viongozi wa dini wanajidai wana Roho Mtakatifu. Unajua walikuwa wanajidai wana Roho Mtakatifu wale manabii wa Baali, na ndio wanatoa mibaraka kwa waumini na kumbarikia mfalme na nini, utafanikiwa na nini, kwa sababu wanakula na kujaza matumbo kwenye meza yake, ila hawamwambii ukweli. Na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Wakati huo njaa ikawa nzito, miaka 3 na nusu mvua inyeshi. Ahabu akamuita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango. Sasa wacha Mungu ikawa sasa ni wa kuishi mapangoni. Yaani watu wakishaacha kanuni za Mungu wakawa waovu, sasa watu wema katikati yao hawawezi kuishi kwa amani. Na hata ukipinga leo mambo ya Umoja wa Mataifa, basi inaweza kuwa shida sana. Haijalishi utakuwa na heshima gani katika uso wa dunia hii, utapotea. Fungu la 18 aya ya 2, maandiko yana maneno hapa yanasema: ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Sio Eliya ataleta, ni Mungu ataleta mvua. 18 17. Ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Baada ya hiyo miaka 3 na nusu. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Hao walikuwa wanakula kwa huyu mpagani, huu wanakula kwa huyu mpagani. Na yuko Yezebeli leo duniani ambaye anawafanya viongozi wa dini, anawagawia mkate na kuwapa ruzuku. Sasa hawawezi kusema ukweli kwa sababu wanakula kwenye meza yake. Na huyo ndiye ameingiza kwamba viongozi wa dini wao wanapata mishahara. Sasa mishahara ile unajua inakuwa minono sana kiasi kwamba inamfanya mtu asiongee ukweli. Hiyo ndio iko hapo. Kwa hiyo njaa leo katika matumbo ya wale wanaojiita wacha Mungu iko kwa kiwango cha juu kiasi kwamba kiu yake haiwezi kukatishwa kwa neno la Mungu. Sasa wakamuita yule mtu wa Mungu ambaye alisema hivi, mvua haitanyesha kwa neno langu. Na yeye alichofanya ni kupiga magoti na kumwomba Mungu. Mungu kutoka mbinguni akazuia mvua. Sio Eliya mwenye mamlaka na mvua, ni Mungu mwenye mamlaka na mvua. Ila upofu wa hawa viongozi na hao manabii hawakuelewa kwamba aliye na uwezo wa kuzuia mvua ni Mungu na mwenye uwezo wa kuleta mvua ni Mungu. Wao wakaona mwanadamu yule Eliya, kwa wanafanya mapambano na Eliya kwamba wakishamuondoa Eliya sasa mvua itaanza kunyesha. Lakini Eliya akawaambia hapana, iko suluhu nzuri, kusanya manabii wote au 400 unaokula nao mezani. Meza hizo nafikiri zilikuwa ndefu, kukaa na watu 400 wanakula wote ni manabii viongozi wa dini, so wametapakaa nchi nzima wanahubiri ule uongo wa Yezebeli. Niitie hao wote wote au niletee huku hivi tuende, au wanaovaa majoo ni viongozi wa dini, tuende tukaone ni nini Mungu anachosema. Wakakusanyika mlima Karmeli. Wasomaji wa Biblia wote wanaelewa kilichotoka. Kuanzia asubuhi mpaka jioni walikuwa wanaomba wale manabii wa Baali kafara yao iweze kuteketezwa, moto wake ule kafara. Hawakufanikiwa mpaka jua linapoelekea jioni.
Mtumishi wa Mungu yule akasema, Mungu, ikiwa wewe ndiye, na idhihirike leo. Sauti moja, moto ukashuka na sadaka ikateketezwa. Sasa wenzetu pengine walifaulu kuwa na uvumilivu wa kuwaita wale waliokuwa wamekengeuka na dini mpya na wale waliobaki kwenye dini ya zamani wathibitishe kwamba ni wapi wanaotembea katika kanuni za Mungu, walio na Mungu. Iliwezekana. Kwetu leo tunaweza kuthibitisha tukakaa pamoja na wale wanaosema kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kwa sababu ya miti imekatwa, tukae meza moja na wale ambao wanasema mabadiliko ya tabia nchi ni kwa sababu dhambi zimeongezeka. Alafu wakina nani wathibitishe? Sijui kama inaweza kuwa na tuache Mungu athibitishe, neno lake lithibitishe. Sijui tunaweza tupate hiyo nafasi leo. Serikali ile ilikumbuka hata hili ikalifanya ili ijipatie uhakika ni wapi palipo na ukweli. Wenzetu kwa hatua hiyo walifaulu. Hayo yakatokea kwa mara ya kwanza. Pengine dunia hii tuliyo nayo leo haijawahi kushuhudia mabadiliko ya tabia nchi kama yaliyotokea katika Israeli. Njaa ilikuwa juu wakati huo. Miaka 3 miezi 6 mvua nyeshi. Leo tuseme hata tuna rehema, nafikiri kuna baadhi tu inanyesha, mara pengine hata watu wanapata ya kuotesha mchicha unaota na nini. Miaka 3 nchi ukiangalia chini imekuwa chuma, ukiangalia juu ni shaba, hakuna hata dalili ya wingu la mvua. Ila mataifa mengine inanyesha. Ila pale tu walipoleta ibada ya kule, maana wale walikuwa wajinga wahuni kabisa, waliokataa kabisa kumtumikia Mungu. Mungu amewawekea akiba yao, hao nitawatafuta wakati mwingine. Sasa hao walimu niliowaandaa waende kuwafundisha hao wapagani, kama mwalimu naye amepotoka sasa, ni nani atamtibu yule mwanafunzi? Mungu akazuia mvua. Kwa hiyo ndugu zangu wanasiasa na wale tunaojiita wanasayansi, tuiambie jamii yetu ukweli ya kwamba ongezeko la mmomonyoko wa maadili ambao unatokana na kuziacha sheria za Mungu ndio unaosababisha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kama tutafanya jitihada ya kwenda kufanya kumleta Mungu mgeni tumwabudu leo duniani, tutakaribisha mabadiliko ya tabia nchi ambayo pengine hatujawahi kuota ndoto juu yake. Unakuja wakati ambapo tutaona jua likizidishwa joto lake. Mungu amesema atazidisha joto la jua mara 7, na joto la usiku lile linaloletwa na mwezi, mwanga wake utazidishwa uwe kama ule wa jua. Na nafikiri tutaendelea mpaka huko, hali itakuwa mbaya. Kwa ujumbe huu, Mungu alishaona kwamba wanasiasa hawatakubali na viongozi wa dini, manabii walivyojazana wale wale wa Yezebeli ndio wamejaa leo kila mahali, makanisa yanaibuka kila mahali leo yanayotangaza sheria za Mungu hazipo, ila hawatangazi sheria za serikali hazipo, kwa sababu serikali ndio inawaita Ikulu, wanakunywa divai na mikate. Kwa hiyo matokeo yake serikali ambayo ni chombo cha Mungu alichokiweka duniani kwa mema kitageuka kuwa chombo cha wafanya mabaya wanaompinga Mungu. Dunia hii tulio nayo leo, Mungu atusaidie sana. Sijui kama tutaelewa. Serikali kitageuka kuwa chombo cha wafanya mabaya.
Na hatimaye wale wacha Mungu sasa watatangazwa kwamba wao ndio wanaotaabisha, wanahubiri mafundisho ambayo yako tofauti na wengine, wanahatarisha amani. Ili amani ipatikane nyingi, dhambi ziendelee. Sasa Mungu sio wa hivyo kwamba wewe ufanyage dhambi alafu akupage amani. Hata nyinyi huko serikali sio wa hivyo. Wanaowakosea mnawadhibiti kweli kweli ili kusudi wasiendeleze. Hamwaongezi mishahara, mnawafukuza kazi. Sasa Mungu tukimkosea yeye, Mungu hawezi kutupa ruzuku ya kuleta mvua kwa wakati na majira yawe mazuri, upepo upulize mzuri. Mungu hawezi kufanya hivyo, ataleta adhabu, anatufukuza hapa duniani. Vile tulivyojikusanyia kwa rusha na wizi na unyang'anyi vinapotea kwa wakati mwingine kwa saa moja. Volkano na vimbunga vitabeba, na hapo bado iko adhabu kubwa ambayo tutapokea. Dunia hii tuliyo nayo leo, Mungu atusaidie sana.
I don't know what that pipe is. Is that a railing or what in the hell is that? Oh, it could have been.
Mhubiri sura ya 3 aya ya 15, Biblia inakazia ikirudia maneno yale yale ikisema, yale yaliyoko yamekuwako na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Ulimwengu wa leo, baada ya kuona ulimwengu wa kale, leo tuna ulimwengu mpya ambao si Mungu tu anayeabudiwa Israeli. Maana zamani sisi tulikuwa tuna Mungu. Waefeso anatuambia vile, zamani sisi tulikuwa tuna Mungu, lakini dunia nzima leo ile tuliyokuwa wapagani, leo tumeacha kuabudu miti, leo tumeacha kuabudu mawe, leo tumeacha kuabudu mizuka, mazimu na nini, tumeacha. Tunasema hivi, Biblia hii ndio itatuokoa. Makanisa yako kila mahali yamejaa makanisa. Dunia inamjua Mungu leo, ila leo mchana kweupe wa Biblia ya kumjua Mungu leo hapa hapa dunia hii nzima haiwezi kuwa na udhuru. Lakini maandiko yanarekodi kwamba viongozi wa dini, ni nini kitatokea sasa katika dunia hii tulio nayo leo, dunia hii tulio nayo, Mhubiri 1:9. Maana ile ni ya zamani. Ukisoma huko sana watu watakwambia haya yalikuwa ya Agano la Kale, yalishapita. Na leo na viongozi wa dini ni wajeuri.
Hichi kitabu na wananiona nasikia. Hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu. Limewafukia huko watoto wa Mungu hawatoki. Yaani unawaambia kitu kabisa, unawaambia kiko wazi kabisa, lakini hichi kitabu kinawafukia huko chini hawasikii. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Na nikasema kutatokea kitabu kingine zaidi ya hichi. Mimi nazungumza leo na mtakiona kitatokea kitabu kingine zaidi ya hichi ambacho kitafunika kila uozo uliokuwemo humu, kila uozo uliokuwemo humu, kila uozo uliokuwemo humu, kila uozo uliokuwemo humu.
Nakwambia kitabu kama hiki kimejaa yale yeye anayo asiyoyataka, na hicho hicho ndio kimempatia kanisa kubwa. Lakini hicho ameshikilia hicho hicho, amewalika waumini wengi anao makanisani, wamepatana kupitia hicho hicho. Alafu akishawapata waumini wale anaanza kuwafundisha kukidharau hicho kitabu. Hilo itakuwa ni tatizo la kiafya. Kichaka kinachokuficha, alisema yule bwana, usifyeke kichaka kilichokuhifadhi.
Ukianza kutangaza kwamba kitabu hicho wewe ambacho kimekusaidia kupata hilo kanisa ulio nalo, ukakitangaza kwamba hakifai na hicho ndio kimewaleta hao, watakuwa na wale nao hawana akili nzuri, maana watajua hiki kitabu ndio kimenileta, alafu hicho hicho ndio kinadharau, na wewe huko hapo hapo kwa wewe nakudharau, kesho atakudharau na wewe. Kwa nini ulifuata hicho upuuzi ukakifuata? Hali sio nzuri duniani. Sasa ni nini kitatokea? Dharau hizi ambazo zimeshaanza za kudharau Biblia, za kudharau baadhi ya manabii katika Biblia na kubagua, dharau hizi ambazo leo mwanaume anaweza akasimama akasema Mungu, maandiko anaposema Mungu amsikilize mwenye dhambi, yeye anapinga akasema, anatukana na kutukana. Pumbavu zako, Mungu anawasikiliza watu wote, mjinga wewe.
Mzee upako bila aibu. Naenda pale kwenye Zaburi ile pesa miaka mingapi? 70, chukua mingapi? 80. Naandika papa ni uongo. Ha, mzee upako, unasema uongo Biblia? Uongo. Huyu anasema ni huyu, anasema eti maisha ni mafupi, yamejaa tabu, nao ni uongo. Yamejaa tabu ya kwako. Wewe Ayubu yako. No mapadri kule na wachungaji wanazika watu wanawatishia maisha ni mafupi. Nazika ndugu yetu ni machache amejaa tabu. Huyu ndio ameenda. Waambiwe baba mchungaji, sikiliza. Hilo neno aliongea Ayubu alikuwa anaugua sikoseli. Hakuwa mzima, alikuwa na malaria sugu. Utaka andike nini? Utaka andike nini? Mtu ana tezi dume, utaka andike nini? Kwa mfano walokole wengi wanasemaga Mungu mwenye dhambi amsikilizi. Biblia inasema hakuongea Mungu wala Yesu, aliongea mjinga mmoja tu, Yohana 9. Injili ya Yohana 9 aliyesema Mungu mwenye dhambi amsikilizaji, aliongea mjinga mmoja, hajui hata hajajaa hata Roho Mtakatifu. Mjinga kabisa, mjinga kabisa. Mtu anashikia bango, wenye dhambi Mungu hasikilizi, imeandikwa. Aliongea nani wewe pumbavu wewe? Mungu watu wote anawasikiliza wote.
Anasahau kwamba wale watu wa Sodoma Mungu aliwasikiliza wakilia kwenye moto. Kuna wamama wajawazito waliozaliwa siku ile, waliozaa watoto siku ile, wenye mimba walikuwepo, wazee vikongwe walikuwepo, ila kwa sababu ya ukorofi uliokuwa kwenye akili, moto ulivyowaka asubuhi Sodoma, Mungu hakuokoa, hawakulia wale, hawakuomba Mungu awaokoe. Hivi kweli wakati ule wa gharika kulikuwa kuna wamama wajawazito waliozaa na vitoto vidogo ambao tunavihurumia leo tunaita watoto ni malaika, hawakuwepo. Wazee kabisa ambao tunawapa ruzuku mpaka serikali inaamua hivi wewe nawapa wazee ruzuku, hawakuwepo ambao tunawahurumia sisi, ingawa ni wenye dhambi, tunawahurumia hao. Hivi sisi tuna huruma zaidi kuliko Mungu? Hawakulia wale kwenye yale maji ya mvua na baridi ya mawe inapiga na kuangamiza watu, hawakulia. Hawakumwomba Mungu awaokoe. Si walikwenda kwa Nuhu, Nuhu tufungulie Nuhu. Aliwaambiaje Nuhu? Mimi sikufunga, amefunga Mungu. Kwa hiyo Mungu ambaye yuko kila mahali alishindwa kusikia pale. Lakini Biblia inaposema, maandiko yanaposema Mungu amsikilize mwenye dhambi, hamsikilizi mwenye dhambi, kiongozi wa dini kabisa anasema huo ni ujinga, pumbavu, anatokana hivyo. Na yuko kanisani na waumini wako wengi hapo wanamsikiliza, hawaelewi. Sasa tunapokuwa tayari tuna viongozi na manabii wa design hii ambao wanaweza kuamsha akili za watu na kuzitoa kwenye uwepo na uzito wa sentensi za Mungu kwenye maandiko, tukawafundisha watu kudharau Biblia, tutawafundisha kutii kitabu gani? Na ni nini itakuwa matokeo ya hayo? Kitabu cha Mhubiri 1 fungu la 9, maandiko anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kama wale walifanya uovu mwingi wakapata tulioona, na sisi leo tunarudia uovu wa wale, hatuepuki matokeo ya wale. Daktari mmoja alimwambia mgonjwa wake ambaye alikuwa amesumbuka mahospitali mengi, tiba za wataalamu wote mashuhuri wa dunia hii ametembelea, hazijamsaidia. Hospitali amerudishwa akae tu nyumbani asubiri muda wake wa kuondoka. Kwa hiyo akaona wakati anasubiri kuondoka duniani ni heri akuta anafanya jitihada, akaenda angalau kwa huyu. Najua wanasema simba akijiriwa yeye anakulaga nyama, lakini akiziriwa anakula hata nyasi.
Kwa akabidi aende kwa mtu wa tiba hizi za mimea na vyakula, yeye ndiye anatibia hizo. Yule bwana akamwambia hivi, sikiliza, kwa tatizo ulilo nalo inabidi uache kutumia vitu fulani na vitu fulani na vitu fulani. Lakini yule mgonjwa alisema, sasa mimi nitaishije kama ukiniambia nisitumie hivyo? Akamwambia, kwa afya yako uliyo nayo itakugharimu ufanye kile ambacho hujawahi kufanya, maana kama utaendelea kufanya kile kile ulichokuwa unafanya utapata matokeo yale yale ambayo umekuwa ukipata siku zote. Sasa hii ndio sentensi ambayo Mungu anatutamkia kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Kama tutafanya yale yale ambayo wenzetu walifanya kule nyuma, tutegemee kupata matokeo yale yale kama wenzetu waliopata. Mhubiri sura ya 3 aya ya 15 anasema, anaongeza akisema, yale yaliyoko yamekuwako na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Kwa tunapofanya yale yale waliofanya wenzetu, Mungu hutuletea yale yale aliyowaletea wenzetu. Kwa hiyo yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Mlengo ulio leo duniani tunaona walioharibu kule nyuma, moja ni serikali, viongozi wa serikali. Namba mbili ni viongozi wa dini. Lakini namba tatu iliyosababisha kule kwenye gharika ni watu mashuhuri. Leo tuna watu mashuhuri duniani ambao hao mashuhuri ndio wanashauri suluhu ambazo sio sawa, na watu wengi wanawafuata wao kwa sababu ndio viongozi, wanaonekana ndio vioo vya jamii.
Is Climate change.
Climate change.
Climate Climate change.
Changes.
Miongoni mwa mapendekezo, naomba tupitie mapendekezo yanayotolewa hapa kama suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo utaona viongozi wa serikali leo wanachoshauri na wanasiasa leo, watu mashuhuri duniani wanachoshauri. Kesi nzito ya umma wa dunia hii haitaamuliwa kwa maneno marahisi. Hivi karibuni wote tumeshuhudia dunia ikiwa na janga la corona, na suluhu yake ilikuwa ni kuwafungia watu majumbani. Lakini wanasayansi wale ambao dunia inawategemea leo wamejifunza nini katika janga la corona? Viongozi wa serikali wamejifunza nini katika janga la corona?
Need to. We can act rapidly and restructure our lives.
Recovery from the pandemic is an opportunity. We can see rays of hope in the form of a vaccine, but there is no vaccine for the planet. Nature needs a bailout.
You don't want to go back to the status quo that you had before simply because it was the status quo that got us here.
And that's why so many are calling for a great reset.
Mia leo wamejifunza nini katika janga la corona? Naomba tunukuu. Ripoti hii inasema, today as the vaccination offers a light at the end of the tunnel, questions about how to manage a post-pandemic world have become more pressing. Kwamba leo kutokana na chanjo kuonekana ndio mwangaza wa matumaini baada ya mlolongo mrefu wa janga la corona, maswali yanaibuka namna ambavyo ulimwengu utaongozwa baada ya janga la corona. Maswali yanaibuka, ulimwengu utaongozwa vipi baada ya janga hili la corona? Among those questions, of course, is the number one problem of our generation. Miongoni mwa maswali hayo kwa hakika ni hili tatizo namba moja la kizazi chetu, how to counter climate change and build a more sustainable economy. Jinsi gani ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na kujenga uchumi imara. Hilo ndio swali linaloibuka. Namna gani watapambana na mabadiliko ya tabia nchi na kujenga uchumi imara? Hilo ndio swali kubwa sasa hivi. Suluhu inayotolewa Ni hii hapa. Suluhu inayotolewa na wanaume wakubwa mashuhuri duniani wanaoshikilia uchumi wa dunia, wanaotoka katika mataifa maarufu, mataifa tajiri yenye nguvu duniani, waliounda kile kinachoitwa World Economic Forum, yani jukwaa la kiuchumi duniani. Wao wanasema hivi: To achieve a better outcome, the world must act jointly and swiftly to revamp all aspects of our societies and economies, from education to social contracts and working conditions. Kwamba ili kupata matokeo bora sasa baada ya hapa janga la corona limeichakaza dunia, ili kupata matokeo bora ulimwengu unapaswa kufanya kazi katika mwelekeo mmoja na kwa mshikamano, ili kugeuza jamii yetu kiuchumi, kuanzia katika elimu kwenda kwenye social contracts ambazo ni katiba za mataifa pamoja na hali za wafanyakazi. Kwa hiyo kugeuza mambo ya kijamii, mambo yetu ya jamii tuliyokuwa nayo, mfumo ule wa kijamii tuliokuwa nao awali, ule uliotupatia maadili mazuri utageuzwa baada ya wakati huu wa corona, ndio jitihada yao walio nayo wanaume maarufu, na mfumo wa kiuchumi utageuzwa. Tunaona leo tunaingia kwenye digital currency, masuala ya hela za mtandao ni matokeo ya kugeuza uchumi na biashara nyingine. Punguzeni wanyama, mifugo yenu punguzeni, na haribu mabadiliko, inaleta mabadiliko ya tabia nchi, vitu kama hivyo vinapendekezwa. Lakini anasema kuanzia kwenye msingi, mfumo wa elimu. Tunaona leo vitabu vinavyokuja kutoka Umoja wa Mataifa na nini na mitaala inafundishwa mambo ya ushoga, tunaona. Lakini hawaishi hapo, wanasema mpaka kwenye katiba za mataifa. Kwa hiyo tutegemee kutakuwa na mabadiliko ya katiba ambayo yataingiza haki zile ambazo Mungu hakutupatia. Na nafikiri tuangalie na sisi hapa kwetu tuna watu wanaomba katiba mpya, na wengi wanaoomba katiba mpya ukiwauliza maoni, wanapouliza juu ya swala la ushoga hawana sentensi iliyonyooka. Na hao ndio wanadai sana katiba mpya. Katiba mpya hii itakapokuja, tutegemee kwamba vitabu kama hivi tunavyovisoma hapa Biblia vitakuwa na hali ngumu sana kuvihubiri katika hiyo katiba mpya ambayo itaundwa katikati ya serikali iliyozungukwa na manabii wa uongo wale wa Yezebeli. Haiwezi kumtii Mungu katiba hiyo. Katiba hii itakapoundwa, hii inayokuja, ambayo zitakuja katiba hizi social contract mpya hizi zitakapokuja, zilizotawaliwa na nguvu kubwa ya Umoja wa Mataifa, haziwezi kuwa na utii katika neno la Mungu. Anasema every country from the United States to China must participate, and every industry from oil, gas to tech must be transformed. In short, we need a great reset of capitalism. Kwamba kila taifa kuanzia Marekani mpaka China lazima zishiriki, na kila nyanja, kila tasnia, iwe ya mafuta, gesi, kwenda kwenye makampuni haya ya teknolojia, lazima zishiriki, zibadilishwe kutoka katika hali zilizo nayo sasa hivi. Anasema kwa ufupi, tunachokihitaji ni mpango mpya, kuipanga mpya dunia kwa namna Mungu alivyoipanga dunia zamani, kwamba mwanamume ataoa mwanamke na mwanamke ataolewa kwa mwanaume. Hiyo itabadilishwa, itakuja katiba tofauti. Waheshimuni baba na mama. Tunategemea katiba zinazokuja, hii mifumo hii itakuwa haina hiyo sentensi. Na jitihada ziko nyingi leo kwamba usiseme baba na mama, hapo unafanya ubaguzi. Sema waheshimu wazazi. Na ni viongozi wa dini wanapiga kura na hiyo wanapendekeza iwe sawa.
Ambayo yameanza siku nyingi yanaitwa mainstream churches. Unajua Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian, yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani. Yote. Na ukiingia au kabla kuingia makanisani kwao, Hizi bendera unazoziona ziko kwenye mabango ya makanisa yao. Tunazungumzia Lutheran, si ndio? Sasa kinachoendelea sasa hivi, mbali na kupitia labda wizara ya elimu au mashuleni, hayo ni kama matawi, lakini mzizi sasa, hawa watu wameingia makanisani, makanisa ambayo tunayajua yameanza miaka mingi. Sasa hivi wanakuja na baadhi ya maaskofu wa makanisa haya mainstream wameanza kubadilisha mwelekeo wa imani zao. Wanakuja, huu ni mwaka wa 5. Lutheran walipiga kura miaka 7 iliyopita kwamba wapitishe au wasipitishe. Kura ikapigwa, wakapitisha.
Ndio maana unasikia Biblia mpya zinakuja. Maana hizo mpya ni hizi zinazokuja na haya mabadiliko, ni mpango mpya wa jamii. Sasa hizo ndio jitihada yetu za kupambana mabadiliko ya tabia nchi. Ndio matajiri wakubwa duniani, watu mashuhuri ambaye akisimama hapo watu wanatetemeka. Kina Bill Gates wanaondoa nafaka zile za zamani, mpango wa Mungu, watu wale nafaka zile za zamani. Lakini hawa wataalamu, hawa watu mashuhuri, wale wale walioangamiza dunia kwenye gharika, ndio leo wanaleta mbegu za kisasa. Na ni watu wenye heshima kubwa sana. Na watu wanawasikiliza, wako nyuma ya hao. Wanasema hivi, hawa ni katika hawa World Economic Forum, katika website yao wenyewe wanaonyesha dunia tayari imeshakarabatiwa, kilichobaki ni kubonyeza tu kitufe cha kijani, dunia yote itumbukie katika mpango mpya. Wanasema now is the time for a great reset. Sasa ni muda kwa ajili ya kuipanga upya dunia. Kwa tuko mwishoni, dunia haitarudi reverse. Ila wewe na mimi, mtu mmoja mmoja, tunaweza kurudi reverse, tumtafute Mungu kama tukihitaji. Lakini tutakapofanya maamuzi haya katikati ya hizi katiba ngumu na serikali zilizo katikati ya manabii wa uongo, watatangaza mtafuteni Elia, ndiye anataabisha. Sasa lazima tuwe tayari. Hali sio nzuri. Now is the time for great reset. Sasa wanasemaje? Wanaongeza kusema World Economic Forum, the COVID-19 crisis has shown us that our old systems are not fit anymore for the 21st century, said World Economic Forum. End of the quote. Nani huyo? Executive Chairman Klaus Schwab.
The COVID-19 crisis has shown us that our old systems are not fit anymore for the 21st century. In short, we need a great reset.
Welcome to World vs. Virus, a podcast from the World Economic Forum that aims to make sense of the COVID-19 outbreak. This week, as we rebuild the global economy, how can we make it better than the old one? This episode is all about the Great Reset.
The best memorial we can build for those who lost their lives to the pandemic is that greener, smarter, fairer world.
The CEOs of Microsoft, BP and MasterCard. And
Ukimwona mtu mzuri tu, yani kwa nje ni mtu mzuri tu, na ndio watu wanaheshimiwa. Kwamba baada the COVID-19 ilishowafundisha ni kwamba mfumo wetu wa kale ule wa kijamii tuliokuwa na ule wa kale haufai tena katika karne hii ya 21. Kwa kama mfumo wa kale haufai, mfumo wa kale tunategemea mfumo mpya utakaokuja utakuwa kinyume na mfumo wa kale. Nafaka zile zilizolimwa kale hazitolimwa sasa hivi, na kwa sheria ngumu watu watalazimishwa. Namna ya ibada, kufanya ibada na kuhubiri Injili kama ilivyokuwa katika mfumo wa kale haitakuwa na uhuru tena kama ilivyokuwa katika mfumo mpya. Uhuru wa dhamiri wa kufanya kile unachotaka hautakuwepo. Unaweza kushangaa leo, zamani dunia inabadilika. Mfumo wa elimu ulikuwa ni kwamba mzazi ndiye ana jukumu la wapi ampeleke mwanae akasome wapi na kwa njia ya namna gani. Huo ndio mfumo wa kale. Lakini tulipofanya maendeleo kidogo, tukasema hapana, Wazazi wengine hawana uwezo wa kuwasomesha watoto wao. Sasa tujenge shule ambazo tutakuwa tunaweka walimu tutakao walipia kwa ujumla, walimu wao waitwe walimu wa umma, wawe wanafundisha watoto wote. Social contract, si ndio? Jamii zikakubaliana kwamba hiyo itakuwa ni sawa. Kama wengine kweli unakuta wana taaluma ya kufundisha, kama atakuwepo mwalimu ambao wote tunamchangia inaweza kuwa nzuri. Kwa hiyo yakaanza madarasa ya pamoja. Mtoto wa fulani anaenda pale, huyu naye anaenda pale, yuko mwalimu ambaye analipwa na jamii nzima, yuko pale anawafundisha wote kwa pamoja. Lakini wazazi wale ambao walibaki kuwa na uwezo, wao waliendelea kuwaita walimu waje wawafundishie watoto wao majumbani. Hiyo ndio nafikiri ilikuwa elimu bora kuliko zingine zote, japo bado mataifa mengine yanaendelea. Sasa tulifanya makubaliano ya hiari kwamba tutapeleka watoto wetu mashuleni wakafundishwe elimu. Lakini matokeo yake nini tunachokiona? Elimu maeneo ya shule yamegeuka kuwa hospitali za kuwa wanadungia watoto madawa bila idhini ya wazazi wao. Sasa shule zinageuka kuwa ni hospitali sasa badala ya kuwa sehemu ya kupata elimu. Mtoto anatoka nyumbani vizuri, akirudi ana kitu begani amechomwa bila idhini ya mzazi. Na ukisema kwamba mimi sasa kama hiyo ndio shule ya hivyo ambayo inafundisha mtoto wa darasa la pili, darasa la kwanza picha za utupu, ndio mtoto anafundishwa yuko pale, ambaye kwangu siwezi kumruhusu kuziangalia. Eti leo kuna mwanaume mwenye nguvu kule kule ndiye ana uwezo wa kufundisha mwanangu chochote anachoamua yeye. Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema hivi, waheshimu baba na mama. Na alimwambia mwanadamu hivi, alimwambia baba na mama hivi, mwende mkazae mkaiongeze nchi. Hakuambia serikali kwenda kuzaa. Serikali haichukuagi mimba kuzaa watoto. Kwa hiyo mtoto ni kosa. Hii ni dhana ambayo ipo kwamba mtoto ni mali ya serikali. Si kweli. Mtoto ni mali ya baba na mama. Serikali haitaulizwa kwa nini mtoto huyu amekuwa muhuni. Anayepata adhabu ya mtoto akiwa muhuni, maandiko yanasema ni wazazi ndio wanapata adhabu, sio serikali. Serikali kazi yake ni kuadhibu ambao walishindwa kutii wazazi wao nyumbani, ndio kazi yao ya kuadhibu. Serikali inachukua mimba, imeoa mke gani serikali? Serikali kuu katika jamii ni baba na mama, familia. Hiyo ndio ina maamuzi ya mtoto anayezaliwa katika dunia hii. Sasa leo unapolazimisha mzazi mtoto wake afanyiwe chochote ambacho wewe unahitaji, huyo mtu lazima yuko tofauti na Mungu sana. Yaani mara unashangaa watu wana madera, wana magurudumu wanatembeza nini hodi, tunatafuta watoto miaka 5. Wagonjwa wanakwenda hospitali, hawafuatwi nyumbani. Hiyo huruma inatoka wapi? Mbona hati akifia kule hamumtoi bure, mnamdai pesa? Hiyo huruma ya dawa hizi za kuleta, hizi dawa zinaletwa bure majumbani, unaletewa na tena kwa lazima. Nani ameileta hiyo? Hauwezi kuwa na taifa la namna hiyo linalokwenda gizani kiasi hicho, kwa sababu viongozi wa dini wamelewa, hawaisaidii serikali kuonyesha kwamba serikali hapa unapotea, utahukumiwa serikali. Kwa lazima muwasaidie mnapokaa nao, waiteni muwaonyeshe, lakini hamuwezi kuwaonyesha kwa sababu ninyi wenyewe mnakula pesa nyingi kutoka huko. Leo makanisa yakifanya tafrija eti mgeni rasmi ni kiongozi wa siasa, wapi na wapi?
Katika uzinduzi wa harambee ya kuchangia ujenzi wa kituo cha mvuto chenye lengo la kutoa huduma za elimu ya awali, afya, ukumbi wa mikutano, mafunzo ya kuwajengea vijana uwezo wa kukabiliana na maisha baada ya masomo yao ya chuo kikuu, pamoja na huduma ya malazi, mazoezi na maktaba. Mgeni rasmi wa harambee hiyo alikuwa ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwenye harambee ya kuchangia ujenzi wa kituo cha mvuto cha kanisa la Waadventista wa Sabato la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yeye ni mgeni rasmi harambee mwanasiasa. Nini, kwa nini wanamuita? Wanataka pesa zake. Ndio maana wanawaita sasa mara nyingi mgeni rasmi kwenye mkutano wa kidini si ni Mungu? Yaani kweli utamuita mwanasiasa mgeni rasmi? Kwa hiyo jamii inabadilishwa nzima, itabadilishwa na kupangwa upya. Na hapo ndipo tulipo. Klaus Schwab and Prince Charles on why we need a great reset. Listen to the podcast. Hawa hii ni website ya World Economic Forum.
That greener, smarter, fairer world.
The CEOs of Microsoft, BP and MasterCard added their support for the Great Reset as it was launched this week by the World Economic Forum's founder, Klaus Schwab, and Prince Charles.
As we move from rescue to recovery, we have a unique but rapidly shrinking window of opportunity.
Huyu Prince Charles huyu na Klaus Schwab, hao ndio watu mashuhuri duniani leo. Kazi yake ni kumpindua Mungu, kumtoa katika fahamu za watu. Na ni nini suluhu? Wanasema tena, huyu waziri mkuu wa Canada anasema once COVID crisis is over, Trudeau plans to apply same radical policies to climate emergency. Kwamba baada ya COVID-19 kuwa imeisha, wanachoplani sasa ni kutumia zile kanuni zilizotumika katika COVID-19, sera hizo zilizotumika kwenye COVID-19 ndizo zitatumika kuleta suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa lazima ujiulize, sera gani ambazo zilitumika kwenye COVID-19 ilikuwa ni sharti ya lazima, utake usitake, kukaa ndani, kupumzika, hakuna kwenda kazini. Kwa hiyo mbele tunakokwenda kutakuwa na mamlaka za kuamuru kwamba siku hii ya leo hakuna mtu ana ruhusa ya kutembea. Siku hii ya leo sio ya ibada, ya ibada ni ile pale, na usipokwenda kwenye hiyo tunakukamata. Ndizo hizo zinazokwenda sasa kushughulikiwa. Panga wanasemaje? Wanasema hivi, we need a green Sabbath. Tunahitaji sabato ya kijani. Hii sabato ya kijani ni sabato gani? Sabato ya kijani, harakati zilizo duniani wanataka kwamba watairudisha dunia kwa hizi harakati kwenda kwenye ukijani iliyokuwa nao zamani kabla ya mapinduzi ya viwanda, ambayo mapinduzi ya viwanda ni karne ya 18 na karne ya 17, miaka 1500. Kwa hiyo watairudisha dunia kama ilivyokuwa miaka 1500 nyuma, watairudisha kwenye hiyo hali. Sasa lazima kuna vitu hapa vya kuangalia. Dunia hiyo ili irudi kwenye hiyo hali ya kijani, miti ijae kila mahali, inakwenda sambamba moja, kupunguza wakazi wa dunia.
Ukuaji wa uchumi huendana na uharibifu wa mazingira. Yote haya ni lazima kuwa na sera zitakazohakikisha maendeleo endelevu hata kwa mazingira.
Tunaposema ukuaji wa uchumi na ukuaji wa watu kwa kasi inaharibu mazingira, tufanyeje sasa? Tusitishe uchumi usikue au tupunguze nusu ya watu wetu tulio nao, au tupunguze nusu ya watu wetu tulio nao, au tupunguze nusu ya watu wetu tulio nao? Ni masuala ambayo tutajadili hapa kama Watanzania na wataalamu, pamoja na yale mengine, tujue tunakwendaje sasa, au tupunguze nusu ya watu wetu tulio nao.
Kama tutafanya hivyo, tutegemee mabadiliko makubwa zaidi, kwa sababu tunatatua tatizo kwa kutumia kanuni ambayo maandiko na Mungu hajaiweka.
Inaharibu mazingira, tufanyeje sasa? Tusitishe uchumi usikue au tupunguze nusu ya watu wetu tulio nao?
Zaburi 2, maandiko yanasema, sentensi hii hapa, aya ya kwanza anasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Kwa Mungu yuko kinyume na harakati za wakuu wa dunia na mataifa wanachopendekeza, kwa sababu hakitakuwa na manufaa katika dunia hii. Hakitaiokoa dunia, badala yake kitaipeleka dunia katika uangamivu. Sasa unasema watu wakate miti ovyo. Ni hivi, kupanda miti ni jambo jema na kupunguza hewa chafu duniani ni jambo jema, maana tutaumwa magonjwa. Lakini tusiuambie ulimwengu kwamba hizo ndio jitihada zitakazonusuru dunia na mabadiliko ya tabia nchi. Tuwaelekeze watu kwamba warudi kutii kile Mungu alichosema, maana kutokutii sentensi ya Mungu tangu mwanzo ndiyo kumesababisha dunia kubadilika. Sasa kwani tulipoanza kula kwa jasho ni kwa sababu tulikata miti?
Yaani gharika ilipokuja ni kwa sababu watu walikuwa wamekata miti. Ile mvua iliyoshuka ya gharika ile ni miti ndio walipanda mingi ikaleta. Siku ile ombi la siku moja lililopigwa pale, mvua ikanyesha katika Israeli. Hivi kweli miti ndio ilinani? Watu wa Sodoma wale walikuwa na chakula kingi, Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa kila siku ni sherehe, hawana njaa wale, ila dhambi zilipozidi moto uliwaka pale. Sio walikata miti ndio moto ukaja. Na mpaka leo Sodoma eneo lote lile, mpaka leo vitabu vya historia mashuleni, mitaala, wamegoma wataalamu kuweka ile historia, na hata picha zake hawaonyesha, waende kule vyombo. Uwezo ukakuta BBC, Deutsche Welle, ukakuta CNN, ukakuta Al Jazeera inaonyesha eneo ambalo Mungu aliangamiza na miji ya Sodoma na Gomora. Maana wakiwaonyesha watu hivi wataziamsha akili zikamtii Mungu, lakini maeneo yako huko mpaka hivi leo.
Let me show you guys. Guys, can you see this? Sodom Mountain. That is where Lot used to live. And remember, guys, remember the two cities that God destroyed? Sodom and Gomorrah. The cities were here. Wow, wow, wow. That is the Dead Sea. So guys, let's see. Lot's wife and Mount Sodom. Lot's wife is actually a mountain that is naturally sculptured in a form of pillar of salt, situated on Road 90 on the way to the Dead Sea.
Imebaki iwe kemeo kwa ulimwengu, watu wasirudie na zile dhambi. Lakini Umoja wa Mataifa, UNESCO, shirika la sayansi na elimu na utamaduni, wangeweka yale mambo katika mtaala wa elimu, wanafunzi wangeogopa ushoga mashuleni. Sasa wanafuta, waweki yale matukio, na wala chaneli zao na kamera zao hawazipeleki kule kwenda kuangalia, kumulika ile jiografia. Ni mtaala gani wa elimu unafundisha hilo? Hakuna. Na elimu hiyo ni ya Umoja wa Mataifa. Maana ukiweka hilo watu wataogopa kufanya dhambi hizo za Usodoma. Na Umoja wa Mataifa ndio umeleta hizo dhambi za Usodoma, haki za binadamu. Binadamu huyo ambaye hawezi kumheshimu Mungu ndiye ambaye anatetewa sana leo duniani. Alafu tukimaliza tunasema maadili yamebadilika, maadili. Alafu wakati huo huo tumeruhusu TV zionyeshe za taifa kabisa, zionyeshe watu wako tupu. Mabasi, vyombo vya umma leo vimejaa picha za ngono tupu, watu wanatembea manyimbo ya ovyo yanapigwa mule, watu wako tupu, wamekaa watu na mama mkwe na watoto wadogo wako hapo, manyimbo ya ovyo. Tunashindwa kuangalia hiyo kwamba leo kamari, wizi unahalalishwa, watu wanakatia nani? Wanakatia leseni watu kuendesha wizi, kamari. Halafu utatengeneza jamii eti iwe na maadili. Fungia hayo mavituo ya kamari yote, peleka kule kama una jitihada nzuri. Vijana wazima wenye nguvu kuanzia asubuhi mpaka jioni wamekaa mule wanabeti. Leo mpaka TV, kila tangazo mpaka taarifa ya habari, vitu gani viko, uchafu wa kila aina, wizi unahalalishwa leo. Unategemea hapo eti Mungu atatupa baraka? Hakuna Mungu wa namna hiyo, labda shetani. Kwa lazima tuwe waaminifu, turudishe misingi ya maadili. Huwezi kuwa na nchi ambayo imejaa mabanda umiza ya kuonyesha watu wanauana, wanachinjana, video za namna hiyo, mavitabu ya hadithi za hovyo yanauzwa na kusambazwa mashuleni. Alafu unategemea mtoto anayeshinda kwenye TV anaangalia mauaji yakifanyika, kitu amejaza picha ngapi za mauaji kichwani? Maandiko yanasema kimjazacho mtu ndio kimtokacho. Leo huyu akichukua panga anajiorganize, wanaenda kubomoa nyumba za watu, tunaita panyarodi. Ila sisi wenyewe ndio panyarodi wakubwa, kwa sababu tunawatengeneza hawa wasiojua chochote, tunawashindilia hayo mamuvi ya mauaji. Leo sebule za watu ni kama vituo vya kutengeneza Al-Qaeda. Alafu hapo jitihada maadili jamani, sasa tulete siku moja ya ibada. Hivi kweli? Sasa tusiporudi kwa Mungu tutapata wapi fasiri ya maadili tukikataa sheria za Mungu? Haipo jitihada ya kumfanya mwanadamu. Serikali haina uwezo wa kumtibu moyo mtu, haiwezi. Mungu ndiye anashughulika na roho. Utakamata wezi, magereza yatajaa, utapanua magereza kila siku, utanyonga mpaka utachoka, roho zikishaharibika. Maana serikali haiwezi kutibu roho. Sisi tunawaapisha viongozi wa serikali tunaowaajiri, sisi tunawaapisha waape kwamba watatumikia katiba kwa amani kabisa, wakitii.
Vile katiba inavyosema wanatiiki sasa. CAG zingekuwa zinakuja na ripoti nzuri, si wote wale wanaoiba rushwa wameapa wale. Hata umwapishe mwizi aweze kubadilika kiapo akibadili mwizi. Fanya mateso, umiza unavyoumiza, chinja na kunyonga watu. Amenyongwa ili kusudi kuwe fundisho na kemeo kwa wengine. Haya, wanaokemeaga na kufundishwa kwa hizo kesi za maamuzi ya hivyo wanaachaga sasa, si ndio? Wanaongezeka kila siku. Kwa jitihada zozote za kiserikali zikifanyika nje na sentensi ya Mungu haziwezi kuwa na faida ya namna yoyote. Sasa unafundisha watu wasitii serikali. Nafundisha serikali mtii Mungu ili kusudi watu wamtii Mungu. Mungu atusaidie. Viongozi wa dini waelewe kwamba jitihada zilizofanywa na viongozi wa dini wenzao waliopita wakashauri vibaya serikali, serikali ikaanzisha dini nyingine katika taifa. Viongozi hawa hawa leo wanashauri serikali ziweke siku moja ya ibada kwamba ndio kikomo cha maadili kuharibika na kwamba ndio suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi hao hao wataleta uangamivu mkubwa sana duniani. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Hatima ya dunia sasa. Isaya 24 inasema hivi, fungu la 16 anasema, toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu! Watenda hila wametenda hila, naam watendao hila wametenda hila sana. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Fungu la 19 nasema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa sababu ya dhambi hizi ambazo zinaendelea na suruhu bandia za kwenda mbali zaidi na Mungu zinazotengenezwa, dunia itaanguka wala haitasimama tena. Kwa hiyo ndugu zangu wanasiasa na wale tunaojiita wanasayansi, tuiambie jamii yetu ukweli ya kwamba ongezeko la mmonyoko wa maadili ambao unatokana na kuziacha sheria za Mungu ndio unaosababisha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kama tutafanya jitihada ya kwenda kufanya kumleta Mungu mgeni tumwabudu leo duniani, tutakaribisha mabadiliko ya tabia nchi ambayo pengine hatujawahi kuota ndoto juu yake. Dunia itaanguka wala haitasimama tena. Kwa hiyo wito wa Mungu, tukijua dunia inaanguka na Mungu akituambia dunia inaanguka, anataka awaokoe akina Nuhu leo, anataka awaokoe akina Lutu leo. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa, ulimwengu tulionao unakwenda kufunga historia yake. Ulimwengu hivi karibuni utahitimisha safari yake kwa tukio kubwa zito na la kustaajabisha. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Mpaka hapo niseme kwaherini. Bwana Yesu akubariki sana.
Siku ya Jumapili iliyopangwa kwa kuabudu na kuitunza siku ya Jumapili iliyopangwa kwa kuabudu. Hatuna sababu ya kuhofu yatayotokea mbele yetu.
Yesu
Jemedari wetu Mikaeli